Sisi ACT Wazalendo lengo letu ni kuongoza siasa za Tanzania. Tunataka kushinda dola, tunataka kupata madiwani wengi, wabunge wengi na tuiongoze hii nchi ili tuweze kumkomboa Mtanzania. Kwa hiyo malengo yetu sio kuwa chama kikuu cha upinzani, na ndio maana mjadala huu ambao umekuwa ukizuka mara nyingi katika mitandao ya kijamii, nani sasa ni chama kikuu cha upinzani Tanzania, tumekuwa hatujishughulishi nao sana, ila kwa kujibu kwa jicho la kiuchambuzi, mara nyingi imezoeleka kwamba kigezo kinachotumika kupima chama kikuu cha upinzani katika bunge ni idadi ya wabunge wa kuchaguliwa, na wengine huenda mbali zaidi wakatazama mtandao wa chama kwa idadi ya kura ambazo chama kinacho katika kwa wabunge, madiwani na kura za urais. Sasa ukisimamia kigezo cha idadi ya wabunge wa kuchaguliwa ndani ya bunge, katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi sasa wabunge ambao walibahatika kutangazwa kwamba wameshinda wa upinzani ni wabunge 8, na nusu ya wabunge hao wanatoka katika chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo ukitumia kigezo hiko cha siasa za ndani ya bunge, basi ACT itakuwa ndio chama chenye wabunge wengi zaidi wa kuchaguliwa ndani ya bunge.
Wazalendo.
Na hivyo basi sasa ACT Wazalendo kinaweza kutazamwa kama ndio chama kikuu ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mhm.
Kwa bahati mbaya idadi yenyewe haikutosha kuunda kambi rasmi ndani ya bunge kutokana na matokeo ya mwaka 2020.
Mhm.
Hili la idadi ya kura, mtandao wa chama ni jambo ambalo linajadilika, na sisi malengo yetu, kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa kipimo sawasawa kwa sababu ya namna ilivyoendeshwa, tunaamini kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 utatoa majibu mazuri, majibu ambayo yataonesha kwamba siasa za Tanzania hivi sasa ni za zambarau.
Mhm. Mhm. Mhm.